Mchezo ni mzuri mbaya?
Ni mizuri, si ndio tulikuja kutembea turudi salama nyumbani kwangu.
Ni kawaida kwa Wasukuma kukutana na kusherehekea mavuno, na hizi ni sherehe mara baada ya kuvuna, ambapo makundi mawili kutoka kabila la Wasukuma hukutana na kucheza ngoma wakimtafuta mshindi mara baada ya kufanya vizuri mashambani. Sasa sherehe hizi zinamaanisha kitu gani? Karibu katika sherehe za Sukuma Festival ama Mbina upate kufahamu tafsiri ya kile ambacho kinaendelea katika uwanja huu uliopo huku Simiyu.
Wagika oye! Wagika oye! DK safi!
Kuna Wagika na Wagalu. Maana yetu ni tamaduni zetu, kama ni timu mbili tu uwanjani zinavyocheza kupata goli, na sisi hapa tunakuwa tunashindanisha hizi mbina zetu mbili kwa jina la Mgika au Mgalu, ni kwa maana ya ushindani tu.
Bado tupo kwenye mashindano haya ama sherehe hizi za Mbina, sherehe ambazo zinafanyika baada ya mavuno. Habari yako mama?
Salama, habari za uzima?
Salama. Unaionaje Mbina ya leo?
Yaani kwa kweli sisi tumebarikiwa sana, maana kwa sababu tumefanya biashara, tumeona mambo sio mabaya, ni mazuri sana.
Sherehe hizi zinafanyika baada ya mavuno. Kwa upande wako wewe shambani unatumia mbegu gani?
Mimi mwaka huu nililima kama hekari 3, nikapanda mbegu ambayo inaitwa DK. DK kwenye hekari zangu 3 zile nimevuna kama gunia 45 za yale mahindi DK. Sasa zile mbegu sasa nikaiona kwamba ni mbegu ambayo ni nzuri kwangu. Imenipa mavuno mengi kwa sababu miaka mingine nilikuwa nalima napata labda gunia 3 au gunia 4 au gunia 5, lakini kidogo mwaka huu sasa ukihesabu kwa gunia 45 kwa hekari 3 ni nyingi.
DK mbegu ni nzuri sana. Hata kuna jamaa yangu aliniambia kwamba acha mambo ya punda, DK ndio mbegu bora. Mimi nilipanda heka moja nikapata kama gunia 25 heka moja. Paka nilichanganyika, nasema hii mwaka unaokuja lazima nijipange vizuri nipate hiyo DK hiyo.
Sawa sawa.
Hata heka 2 niipige. Yaani mahindi ni makubwa vibaya mno. Hata mtoto aweza akalichukua hizo DK hiyo.
Tunatakiwa tuwe tunamwagilia na mbolea. Hii mbolea ya ng'ombe hii tuwe tunachota ili kusudi hiyo mbegu kisha kuipanda ina maana itafaidika na itakomaa kama inavyostahili na utafurahia mkulima, kumbe hii mbegu iko bora.
Sifa nyingi zimekwenda kwa kampuni ya Bayer iliyowapa tabasamu wakulima wa eneo hili kwa kuvuna mafanikio, mavuno yenye tija. Lakini je, wazalishaji hawa wa mbegu za mahindi wana nafasi gani katika sherehe hizi za leo? Mwinyi Sango ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Bayer Tanzania.
Hizi Sukuma Festival au maarufu kama Mbina ni siku maalumu ambayo mkulima anakuja kusherehekea mavuno yake. Baada ya kupanda mbegu bora na kumanage vizuri mashamba yao, sasa wanakuja wakati wa kuvuna. Na wanapovuna, wakivuna vizuri, basi ndio wanakuja ili tuweze kusherehekea nao. Na sisi kama kampuni ya Bayer tuko hapa kwa sababu ni moja kati ya wawezeshaji wakubwa wa wakulima katika kuhakikisha kwamba wanapata mavuno bora. Na tukumbushane tu kwamba mavuno bora ndio huwa yanaleta usalama wa chakula ndani ya nchi. Lakini kwa kesi yetu Tanzania sio tu ndani ya nchi, usalama wa chakula kwa Afrika nzima. Kama mnavyojua nchi yetu ni kitovu cha uzalishaji bora, ni kitovu cha mazao mbalimbali, na kupitia mazao yetu bora tuna uwezo wa kuhudumia na kuuzia pia nchi nyingine mbalimbali. Kama mnavyojua nchi yetu ni nchi kubwa sana na ni nchi ambayo imejaliwa ardhi bora ambayo ina rutuba. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwetu kuweza kufanya uzalishaji wa kutosha ili tuweze pia kuhudumia nchi nyingine ambazo ni za majirani.
Ukiachana na utafiti mkubwa wa Bayer, ipo siri nyingine inayozifanya mbegu za Bayer kuwapa tabasamu wakulima na hatimaye kuvuna mafanikio.
Panda sasa shimo moja punje moja, maanake linaenda kupata watoto hawa, linabeba watoto wawili. Ndio maana hekari moja tunakuwa tunavuna magunia 30. Hekari hii kwa sababu tunapanda kwa mstari, Mahindi yetu yanaota vizuri. Mahindi yetu yakibeba wawili lazima watoto wawili waive vizuri. Umeona? Ndio maana nikarudia na kusema kwamba vijana wetu au mabwana shamba wabaya ni vijana ambao wanafundisha, wanaenda kwenye familia za kila mmoja kusikiliza kero za mkulima. Haya bwana shamba, njoo, mahindi yangu yameanza labda kuna wadudu aina fulani, hao mabwana shamba wanaingia shambani kwenda kuangalia hilo shamba wadudu gani, wanawashauri. Ndio maana mbegu hii inakuwa bora kwa sababu vijana hao wa mabwana shamba wabaya wanafuatilia sana sana sana. Kwa tunapongeza Bayer imekuja kuokoa maisha ya wakulima wetu mkoa wa Simiyu na nchi nzima kwa ujumla. Kwa hiyo ni mbegu inayofanya vizuri shambani.
Nikiripotia Nyotarays TV kutoka mkoani Simiyu, mimi ni Mohamed bin Yusuf.